Collective responsibility.
Naam, poleni kwa msiba uliowafika. Mbuga ya kitaifa ya Saiwa huenda ikadidimia kufuatia ukulima unaoendeshwa karibu na chemichemi mbugani humo na uchafuzi wa mazingira. Mbuga hiyo ambayo ni hifadhi ya swara wa aina ya sitatunga imo hatarini ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa kuzuia chemichemi hiyo kukauka. Akizungumza kwenye hafla mbugani humo, mkurugenzi mkuu msaidizi wa eneo la Magharibi Mungumi Bakari Chongwa alisema kuwa juhudi za haraka zinahitajika ili kuokoa chemichemi hii ya Saiwa, huku akiwataka washikadau wote kuja pamoja kutatua tatizo hili ambalo linanyima vizazi vijavyo fursa ya kuiona mbuga hiyo. Mwana mazingira Morris Wanjala Sitoko ameitaka serikali kubuni sheria mpya za kudhibiti matumizi ya maeneo ya chemichemi ili kuhifadhi sehemu hizo kwa vizazi vijavyo.
Farming activity right into the center of the swamps from either side of the farms, which is very detrimental. One, soils are carried off through runoffs, and this affects the quality and regeneration and the functionality of the swamps. But also, the worst of it is the pesticides that have been used on croplands find themselves into the water system. Unfortunately, the same water that we extract for our household use, and at some point, it is also part and parcel of the food chain. We need to sit and address that the swamps must be given space, whether they're in your personal farm or in a communal farm.
If little efforts are just done, or if we won't do anything at all, this would mean, besides Saiwa drying up, that would mean this would also affect downstream, that is Lake Victoria and even Lake Rudolph. So it is my appeal to every Kenyan to make an effort of saving this fragile ecosystem.
Burukenge ni mnyama ambaye huogopewa.